Kama mwenyekiti wa bodi ya nishati vijijini, ninao furaha kubwa kuona wakandarasi wakiunga mkono serikali kwa kukamilisha miradi sio tu kwa wakati, kwa ubora, lakini na kabla ya muda uliopangwa. Jambo hili linastahili pongezi kubwa, na kipekee ikiwa ni wakandarasi ambao ni wazawa. Napenda nisisitize kwenye hili. Nimesikiliza majadiliano ambayo yamefanyika, na katika majadiliano ndio ambapo tunapata kitu cha kutufanya tuweze kusonga mbele kwa mafanikio. REA au Wakala wa Nishati Vijijini, lengo lake kubwa kupitia miradi hii, na nafikiri na msajili wa wakandarasi, ni kuwatengeneza wakandarasi ambao ni wazawa wawe mahiri, watekeleze miradi kwa ubora, kwa weledi, kwa ubora na kwa wakati, ili tunakoelekea huko mbele, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, hao wakandarasi wasio wanatekeleza tu miradi ndani ya nchi, wao wanatekeleza nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni lazima kukaza buti, kuondokana kwenye kulalamika lalamika, kupitia changamoto ambazo mnazipata ziwafanye muweze kujipanga na kuweza kufanya kazi au utekelezaji wa miradi hii kwa ufasaha zaidi huko mbeleni. Mimi naiona kabisa mbele yenu ni nzuri kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, kupitia miradi hii mnaopata ya Wakala wa Nishati Vijijini, mbele yenu ni nzuri.
Tulisema wakandarasi watakaofanya vizuri tutawatambua. Hii message tulideclare wazi kabisa mwanzo ule, wakati mradi wa R3 R2 ndio unaanza kutuongezea joto la mwili. Kwa hiyo nyinyi mnafahamu tuliahidi na tumetekeleza. Tumefanya hivyo kwa wakandarasi waliofanya vizuri R3 R2, tunafanya hivi kwa Peri Urban. Kwa wale ambao wamefanya vizuri, hongereni sana, tumetimiza hilo na tutaendelea kufanya hivyo. Lakini niseme wakati tunawapongeza wanaofanya vizuri, bado msimamo wetu ni ule ule. Mkandarasi ambaye hafanyi vizuri hana nafasi ya kufanya kazi na REA. Huo ndio ukweli. Na mimi nawaambia hii miradi ambayo inaenda kupeleka maendeleo kwa Tanzania wenzetu ambayo wao hawanayo, hii ni miradi tofauti na miradi mingine yote. Ni lazima uzalendo wetu sasa tu define kwenye wajibu wetu kutaka kuitumikia nchi hii na hasa wananchi wa vijijini. Tunaomba tukafanye kazi kwa weledi, tuwaoneshe sasa wakandarasi wa nje kwamba ndani hakuna nafasi. Ndani hakuna nafasi kwa sababu wakandarasi wa ndani wamejipanga na uwezo wa kufanya kazi wanao. Lakini naomba niwaahidi wakandarasi na kuahidi wewe kwamba REA tutaendelea na msajili wa bodi ya wakandarasi kwa hapa kuwasupport wakandarasi wa ndani, lakini wale wanaojua wajibu wao kwamba pia na wenyewe wana mchango kwa taifa hili.
Mradi huu ukaanza utekelezaji mwaka 2000 na mikataba kuwa effective kuanzia mwezi wa pili mwaka 2023. Tulisaini Disemba, Novemba 2022, lakini kwa mujibu wa vipengele vya mkataba, mkataba unakuwa effective pale ambapo tunalipa advance payment. Kwa hiyo malipo yale yalifanyika kuanzia mwezi wa pili 2023. Lengo hasa la kikao chetu cha leo kwanza ni kutambua wakandarasi ambao wanafanya kazi vizuri, lakini pili, pia ningependa tutambue na kuwapongeza mameneja wa mikoa husika kwa maana ya regional managers wa TANESCO Kwa sababu mara zote wapo nyuma ya wakandarasi hawa na mradi huu wanaosimamia wao, na wao tutawekea utaratibu wao kipindi kijacho cha namna ya kuwatambua na kuwapa zawadi kama wasimamizi bora wa wakandarasi ambao wamefanya kazi nzuri. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mainjinia wa TANESCO ambao wamekuwa dedicated kusimamia miradi ya REA katika ofisi zao za TANESCO za mikoani kule. Wale nao tunaandaa utaratibu wa kuwa recognize na kuwapa zawadi kama kuwashukuru kwa kazi nzuri ya usimamizi ambayo wameifanya kwa wakandarasi hao. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu hao TANESCO kwa kuwa ni wenzetu tutawaandalia utaratibu wa kuwapongeza, lakini pia nao tutawatambua publicly ili na wengine ambao wanaosimamia wakandarasi hawa waweze kuongeza bidii.